Alivyovizo anajua uchochoro huu, lakini anauona vile ulivyokaa sivyo alivyozoea miaka 30 iliyopita. Vimepambwa na mabadiliko, ndio araha taghiru. Wajada nafsahu fajatan, akajikuta mwenyewe ghafla, amama dari, mbele ya nyumba yake. Hivi nakwenda na mawazo pap, akaiona nyumba yake ghafla, yeye hapa ndipo hapa hasa sijapotea. Fajatan, ghafla, kwa kushtukiza, akajiona yuko mbele ya nini? Ya nyumba yake, haijabomoka. Kwa hivyo sasa, je, humo ndani mna nini? Amama dari wa alfa babaha mashquqan, akaukuta mlango wake umepasuka, sivyo vile ulivyokuwa mwanzo. Fa ajalathu alfurjatu, basi ule mwanya ukamharakisha, anilistidhani, asipige hodi, ala ahliha, juu ya jamaa zake. Vile alivyoona umepasuka, anakwenda na ushangaa, ah, mbona mlango umepasuka? Akaingia tu, hakupiga hodi, na si desturi kuingia ndani ya nyumba bila kupiga nini hodi. Sasa yeye kachukuliwa na ule mlango umepasuka, akisema mlango umepasuka, ilikuwaje? Kuna nini? Anataka kutizama vizuri, kajikuta kashaingia ndani. Shaq manake kupasuka, washaqaqna al-ardha, akaukuta mashquqan. Ah, furaha eh? Iko wapi? Faajalathu alfarhatu, ikamharakisha furaha, sawa. Anilistidhani, asipige hodi, ala ahliha, juu ya jamaa zake, kwa furaha kwa akafika nyumbani kwake, sawa. Wawalaja min albabi, akapenya mlangoni. Wa aughala, akayoyoma, fi sahni dari, katika ukumbi wa nyumba. Sahni ni ukumbi eh? Sio sahani ya kula. Akayoyoma akaingia ndani ya ukumbi wa nini? Wa nyumba. Furaha imemchukua akafika nyumbani kwake. Samia rabbu dari sarira albabi, alisikia bwana wa nyumba ile kishindo cha mlango. Fa atalla, akachungulia, min uliyatihi, kutoka sehemu yake ya juu. Maana nyumba inaweza kuwa ina sehemu ya juu kama kigorofa, juu kule kwenye kivaranda cha juu, akachungulia. Faraa, akaona, fi dhawi alqamari, katika mwangaza wa mwezi, kwa sababu ilikuwa usiku. Rajulan, mtu, mutawashihan saifahu, kakamata upanga wake, mutaqallidan rumhahu, na vile vile kashika mkuki. Yaktahimu alaihi, anaingia kwake, fi laili, usiku, darahu, ndani ya nyumba yake. Wakana zawjatuhu shaba, na alikuwa mke wake kijana, taqifu, kasimama, ghaira baidin, sio mbali, amar ma basari rajuli, na lengo la mtazamo wa yule bwana algharibi, ambaye ni mgeni. Fahabba mughdaban, yule bwana akakurupuka na hasira. Wanazala ilayhi, akamshukia, hafiyan, hajavaa viatu. Wa huwa yaqulu, naye anamwambia, atatasattaru, ndo unajifunika, bijunhi laili, na bawa la usiku, yani unajificha kwenye kiza cha usiku. Ya adu wallahi, ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Wataktahimu manzili, unaivamia nyumba yangu. Watahajumu ala harimi, na unataka kumhujumu mke wangu. Wandafaa nahwahu, akachupa upande wake, kama yandafiu lasadu, kama anavyochupa simba dhari, mwenye kudhuru, mwenye kupigana, mpambanaji. Idha urida arinuhu, kinapokusudiwa kichaka chake, bisuin, kufanywa vibaya, kama simba mkali ambaye umekwenda kuingia kwenye kichaka chake unataka kumfanyia jambo baya. Walam yada lahu fursatan lilkalam, wala kumpa nafasi ya maneno, gumi mdomoni, kuna maneno wanatwangana tu. Watawasaba, wakachupiana, kullu min arrajulain, kila mmoja katika wale wawili, ala sahibi, kwa mwenziwe. Wa alat jalabatuhuma, ukapanda mvutano wao. Wartafaa, na zikapanda dhajujuma, kelele zao. Watadafaka aljiranu, wakamiminika majirani, ala albaiti, kwenye nyumba, min kulli saubin, kutoka kila upande, zogo. Fahatu birrajuli algharibi, majirani wakamzingira yule mtu aliyemuona mgeni. Yahatata alghulli bilunuqi, mzunguko wa pingu kwa shingo, kama vile anavotiwa shingoni kongwa mbwa wa polisi, wakamzunguka sawa sawa. Wa aanu jiranahum jarahum, wakamsaidia jirani wao, alaihi, dhidi yake. Fa amsaka bihi sahibu dari, mwenye nyumba akamkamata. Wa ahkama qabdatahu, akadhibiti vizuri mkamato wake. Ala Nini hiyo? Khinaqi, katika shingo yake. Waqala, akasema, wallahi la utliquka, na hapa kwa Mungu sikuachii, ya adu Allah, adu ya Mwenyezi Mungu, illa inda alwali, mpaka tufike kwa mtawala, gavana, mkuu wa wilaya, tufike kituo cha polisi. Faqala rajulu, yule bwana akasema, ma ana bi adui illa, mimi si adui ya Mungu, wala artakib dhanban, wala sijafanya dhambi, wa inama huwa baiti, si vinginevyo hii nyumba yangu, wa milku yamini, na nimemiliki kwa mkono wangu mwenyewe. Wajadtu babahu maftuhan, nimekuta mlango wake uko wazi, fadakhaltu, nikauingia. Thumma altafata ila nasi, kisha akageukia watu, wakala, akasema, ya qaumu, enyi watu, sma'u minni, nisikilizeni mimi. Hadha albaitu baiti, hii ni nyumba yangu, sharaituhu bimali, nimenunua kwa mali yangu. Ya qaumu ana Farrukh, jamani mimi ni Farrukh. Alam yabqa fil jirani ahadun, kwani hajabaki yote katika majirani. Yaarifu Farukhan, anamjua Farukh, alladhi ghada, ambaye ameondoka, mundhu 30 ama, tangu miaka 30, mujahidan fi sabilillahi, kwenda kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa kanat walidatu sahibi dari naimatan, na mama mzazi wa yule mwenye nyumba kijana alikuwa amelala. Fastaiqadhat, akaamka, ala dhajiji, kutokana na lile zogo. Wa atallat min nafidhatin, akachungulia kwenye kidirisha, uliyatia, cha kigorofa chake kule juu. Faraat zaujaha, akamuona mumewe, bishahmihi wa lahmihi, kwa mafuta yake na nyama yake, yani akamuona ndiye hasa jinsi alivyo, yani maneno tu, kwa shahamu yake na nyama yake, yani mwenyewe hasa ndivyo alivyo yule. Kamzoea ati hataki kaucha, alikuwa anamjua, au sio? Si mumewe, mtu chake hapotewi na chake, anapotewa na wete tu. Haya, fakadat taaqidu dahshata lisana, ukakaribia kufunga mshangao ulimi wake, yani akaduaa kiasi cha kwamba hawezi hata kusema jambo. Fakadat, ilikaribia taaqidu dahshatu, kufunga mshangao, lisana ha, ulimi wake, yani kwa maana akawa kakaribia kupoteza la kusema, kapigwa na butwaa. Lakini ma labithat, lakini hakuchukua muda mrefu, anqalat, akasema, dauhu, mwacheni. Dahu ya Rabia, anaambia mwana Rabia, mwache huyo. Dahu ya waladi, mwache huyo mwanangu. Innahu abuka, huyo ndo baba yako. Na huyu Rabia hamjui babake, anapigana na baba yake magumi. Kwa nini anavamia nyumba yake? Kumbe nyumba yenyewe imejengwa na huyo baba yake. Watu waliitetea dini mpaka wamefika kwenye mambo kama haya, hatari. He, twendeni. Insarifu anhu, ondokeni ya kaumu, enyi watu nyote mwacheni. Barakallahu alaikum, inshallah mtapata thawabu zenu, Mungu atakupeni thawabu zenu. Mmekusudia kutulinda, lakini hapa hakuna adui. Nendeni. Mama ndo anarekebisha mambo, ingekuwa kesha utema magumi yangeendelea kwanza, watu wakatoa na meno ngeu. Sawa. Alafu akasema yule mama, hadhari ya Aba Abdurrahman, chukua tahadhari we baba Abdurrahman we, inna hadha alladhi tatasadda lahu waladuka, hakika huyu unayemshambulia ni mwanao, wa filzatu kabidika, na kinyama cha ini lako. Maanake anatokana na we mwenyewe, huyu wako mwenyewe halisa, eh? Filzatu kinyama au kishinyango, kabidika cha ini lako, maanake wako mwenyewe. Haya ni maneno tu ya Kiarabu. Kasema chini filzatu kabidika, kitu kabidika, kipande cha ini lako, wako mwenyewe huyo. Fama kadat kalimatu tulamisul adhan, basi hajakaribia maneno yake kugusa masikio, hata akbala Farrukh ala Rabia, mpaka Farrukh akamwelekea Rabia, wajaala yadhumuhu wa yuaniqu, akaanza kumkumbatia na kumwingiza shingoni. Wanakumbatiana, basi mwanangu, yaliyopita ishapita. Washapigana makonde, mtu na baba yake masumbwi kwa kwenda mbele. Haya, wa aqbala Rabi'atu ala Farrukh, Rabia akamwelekea Farrukh, watafika yuqabbilu yadayhi, akaanza kubusu mikono yake, wa unuqahu, na shingo yake, wa rasahu, na kichwa chake, kwani babake. Wamfadha anhuma nasu, na watu wakachawanyika nao wakawaacha. So, ishakwisha. Wagomba nao ndio wapata nao, wamemaliza, watu wakachawanyika. Infadha, kuchawanyika. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lan faddu min haulika.
Hayo. Wanazalat Ummu Rabia, mama Rabia akashuka kutoka juu, tusallimu ala zawjiha, namsalimia mumewe, alladhi ma kanat tadhunnu, ambaye hakuwa akidhani dhanna annaha satalqau, kwamba yeye atakutana naye ala ardhi, katika ulimwengu. Alifikiri tena mumewe atakuja kukutana peponi. Baada an inqata'at akhbaru, baada ya kukatika habari zake, muddatan, muda, tukaribu, unakaribia thulutha qarnin min zamani, theluthi moja ya karne. Manake miaka 30, karne moja ni miaka 100, ukiifanya mara tatu inakuwa ni miaka 90. Kwa hivyo karibu thuluthi karne, mangezidi na mitatu tu ingekuwa thuluthi karne. Jalasa Farrukh ila zaujati, Farrukh akakaa na mkewe, watafika yuhadithu, akaanza kumhadithia ana ahwali, juu hali zake, wayakshifu laha, na kumfichulia ana sababu inqitai akhbari, sababu za kukatika habari zake, kwa nini nilikuwa sipatikani na habari zangu hazijulikani. Walakinaha kanat fi shughli shaghilin, lakini alikuwa katika jambo linalomshughulisha, an kathirin, kwa mingi, mima yakulu, anayosema. Falaqad naghasa alaiha farhata, kwani kampunguzia furaha yake au kaichafua. Chini kasema naghasa, manake kadara, kuchafua, kamchafulia. Nakumbuka watoto wa Kisuudia walikuwa wanatumia sana neno hili, hainaghis ismak hadha, litachafua jina lako jambo hili, usifanye. Tumevamiana, eh? Kwa hivyo manake kama kuchafua, ndio kasema kule kadara, kutibua. Haya, kwa hivyo walakina kana.